Uhuru wa vyombo vya habari upo hatarini kufuatia agizo la polisi kuwataka waandishi wa habari wawili wa shirika la Standard na afisa mkuu mtendaji kufika kuhojiwa. DCIO wa Kilimani George Ojuka ametoa waraka kwa Sam Shollei, John Allan Namu na Mohammed Ali kufika katika afisi za CID za Kilimani kesho Ijumaa saa 3 asubuhi kuhusiana na makala ya Jicho Pevu na The Inside Story yaliyofichua nini haswa kilifanyika katika jengo la Westgate kufuatia shambulizi la kigaidi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kutangaza jana kwamba wanahabari hao wanastahili kukamatwa kwa kile alichokitaja kuwa uchochezi. Franco Tieno ameandaa taarifa hii inayoibua maswali. Je, tunarudi katika enzi za giza tororo ambapo Wakenya hawakupaswa kupokea taarifa na kuuliza maswali magumu?
Ni makala ya Jicho Pevu, makala maarufu hapa KTN kwa ufichuzi wake wa masuala ambayo huhitaji majibu kutokana na matukio au kashfa mbalimbali. Mada ya hivi majuzi ambayo wanahabari John Allan Namu naye Mohamed Ali walilivalia njuga ni mienendo ya maafisa waliohusika kwenye makabiliano na magaidi katika jumba la Westgate hapa Nairobi. Wanahabari hawa waliuliza maswali magumu. Swali juu ya idadi ya magaidi waliokuwemo jumbani humo ambapo watu zaidi ya 60 walipoteza uhai. Swali jingine ni nani alipora katika duka la Nakumatt Westgate? Ni nini walichokibeba maafisa wa jeshi walionaswa kwenye kamera za CCTV wakikunyata taratibu bila wasiwasi, wakining'iniza vipepsi au karatasi za plastiki, tusijue walibeba nini ndani ya karatasi hizo. Kutokana na ufichuzi wa Jicho Pevu na The Inside Story, wengi wanajiuliza shambulizi hili kweli lilichukua siku 4? Iwapo magaidi waliuawa, miili yao iko wapi? Sasa imegeuka kwamba wanahabari hao ni wachochezi.
Based on what we have seen, especially this week that we saw in the media houses, but championed by the KTN on Jicho Pevu, freedom of expression, freedom of media, under Article 34 is very clear that there is a limit that you need not to propagate propaganda war. You need not to incite Kenyans.
Tamko hilo la inspekta mkuu wa polisi lilisababisha msururu wa mambo kufanyika. Wanahabari Mohamed Ali na Allan Namu walipokea arafa kwenye simu zao za rukono zikidai kuwa kutoka kwa maafisa wa polisi, wakihitajika kufika mara moja mbele ya polisi na kuandikisha taarifa. Kwa sababu hiyo, afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei hii leo alimwandikia barua inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kutaka kujua ikiwa kweli arafa hizo zilitoka kwa maafisa wake. Kwenye barua yake, Shollei aliuliza ikiwa ni utaratibu uliopo kwa mtu kuitwa kituoni kwa polisi kupitia kwa arafa ya simu. Polisi kupitia kwa kituo cha Kilimani hapa Nairobi walimjibu Sam Shollei. Afisa wa upelelezi kituoni humo George Ojuka alimwandikia Shollei barua akihitajika kufika kesho saa 3 mbele ya afisa huyo ili kusaidia kwenye ukweli kujulikana kuhusu chanzo cha arafa hizo ambazo polisi wanasema ni za kupotosha na kwamba uhalifu wa aina yake. Ikiwa kweli polisi wanayo nia ya kuwashika wanahabari hao wawili, ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba wanahabari wanao uhuru kama jina lake rais sasa ni swala tata.
I am happy that in Kenya, we don't even have a debate about free media anymore. That, for me, is a given.
Leo hii mwenyekiti wa chama cha wanasheria Afrika Mashariki James Aggrey Mwamu alishtumu hatua hiyo ya kuvikandamiza vyombo vya habari, akiwaonya wabunge dhidi ya kupitisha mswada unaolenga kuvidhibiti vyombo vya habari, akisema kwamba mtindo huo umeanza kuchipuka katika nchi za Afrika Mashariki, hali ambayo anasema itaua kabisa demokrasia iliyopatikana kwa jasho.
As a democratic society, we have a right under Article 35 to protect access to information.
Kadhalika, tume ya kutetea haki za wanadamu nchini ilionya dhidi ya vitisho vyovyote dhidi ya wanahabari humu nchini.
This investigation amounted to an act that would incite Kenyans is wrong.
We are going to do the following. One of them, of course, is that we may have to go to court on behalf of those who are arrested.
Tume ya kutetea maslahi ya wanadamu nchini imemkumbusha inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kwamba katiba inayotumika sasa inawapa uhuru wanahabari kuwapasha Wakenya wote kile ambacho wanapaswa kujua.
Ndiposa basi Jicho Pevu na Inside Story walifanya kile ambacho wanapaswa kufanya hata zaidi. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo, Nairobi.